Mkataa kitambo sana. Sema nikukaa naye mwelekeze.
Na wewe na mchana tu anaelewa yule bwana, shida yule. Sema rasmi na mimi yani peace sana yani familia.
Sema mwelekeze tu kama baridi ataongea naye
kweli mwanangu. Da, sema mwanangu. Bila baridi.
Haina noma.
Baridi sana. Maisha yetu haya, tunajua tena. Na mimi sasa mwanangu sitaji hata kuoa sasa hivi.
Ndio.
Maisha kuoa mwanangu bwana ile tu mtaani.
Majukumu mwanangu. Majukumu kisimu inaita.
Oa mwanangu majukumu sana mwanangu. Sema mimi sina muda sasa hivi. Mimi sasa naishi mwenyewe tu. Bora niishi mwenyewe.
Ah, unafikiri?
Umeona?
Kabisa. Mchumba nini?
Hamna huyu sister wewe.
Halo.
Halo?
Nakusikia ndio. Kaka, naomba ufanye haraka. Yaani hapa nyumbani kuna tatizo, sielewi kabisa. Mimi dada nimemwacha hapo ndani. Natoka nje, yaani ile kurudi tu nakuta mtu ameanguka chini. Na najaribu kumwamsha lakini haamki. Kaka, sielewi, sijui kimemkuta nini dada yangu.
Unasemaje?
Ndio hapa kunisaidia. Na wewe unajua upo mbali.
Inawezekanaje sasa?
Sielewi cha kufanya kabisa kaka. Naomba ufanye haraka, nifanye ufanyavyo. Naomba uje. Sina mtu yote hapa kunisaidia. Na wewe unajua upo mbali. Naomba uje kaka.
We Stella. Halo.
Vipi? Poa, poa, tukuelewi vipi? Mshikaji vipi huyu? Mshikaji vipi?
Sijamuelewa vipi?
Sielewi. Oh, ghafla tu anapokea simu afu anatembea.
Sijui wewe ana tatizo gani?
Poa, vipi wewe?
Binti. Dada.
Hapana!
Halo baba.
Ndio,
Taarifa ya dada yako mimi ninayo. Huyo hajafa. Hakikisha unamnyunyizia nani, unamnyunyizia nani majivu kumzunguka yeye pale. Halafu unachotakiwa kufanya, funike na shuka jeupe. Funike na shuka jeupe.
Sawa baba, nimekuelewa.
Halafu hakikisha usimwambie mtu mimi nakuja. Sawa sawa, mimi nakuja.
Kaka, kwani vipi?
Ndugu wangu. Baba akasema dada hajafa. Twende ndani.
Mume wangu, vipi?
Hapana, haiwezekani. Nampenda sana mke wangu.
Najua unampenda sana mke wako, ila itabidi umtoe kafara, na leo ndo siku ya mwisho, unabidi umtoe mkeo kafara.
Siwezi. Hapana.
Sikia sasa mdogo wangu. Nenda ndani kachukue shuka na jivu niletee hapa. Sawa?
Sawa.
Ah, nenda. Hebu umesikia? Sio huku. Nenda kule chumbani kwangu. Kachukue chumbani kwangu.
Changamuka. Ulipoingia ndani ukuzembea. Ulifanya kazi yako kwa uweledi kabisa, mtoto tu nikabinuka, nikajibinjua. Alafu sasa hizi tena kuna tu umevaa suruali yako, umechukua sijui nini yako unataka kuondoka. Unaondoka yani wewe unajua unanisikia? Mimi sio wanawake wa dao kwamba mseme mnawapigia bure. Mimi mtu mwingine baba.
Sasa nisikilize basi.
Nikusikilize nini?
Unajua vitu vingine vya kuonyeshana. Afu mbele za watu, afu nyumba za kupanga majirani hapo. Wewe masika uione hapo.
Kama ulijua kuna kuaibishana, ungekuja na hela zako uichape ulipie baba. Hapa ichapwi bure.
Kila siku navichapa mimi si hiyo.
Wewe, nipo katika kazi. Nalinda brand yangu. Lete hela ndo uondoke. Kama huna hela, fanya hivi.
Nisikize.
Sitaki masiara na wewe.
Hii simu wewe mwenyewe unajua pesa kazi yangu ni udalali jamani.
Niache bana wewe, niache mimi. Wewe ulivyokuwa Udalali mimi unihusu.
Unanibebea simu.
Ulipokuja hapo uliniambia kama mimi sijui dalali mimi nini mimi nini. Mimi nakodisha hapa au mimi naitoa bure?
Mimi simu hii ndio inategemea.
Hapa ikopeshi baba. Bana hebu niache hapa.
Nani?
Yaani siku nyingine ukawaambie na wenzio kwamba pale yani pale chapa ilali.
Hiyo simu mbovu hiyo mbovu.
Utajua wewe nenda mbovu mbovu nini?
Basi ni
Nenda baba sio kajia vya nzi mie.
nizime hata na wewe.
Fanya uende kuna mtu wangu anakuja. Sina kuita kelele za mwizi au nianze kuita mwizi hapa. Jamani wewe.